Ila naogopa Gumbwa kwenda kukuchukulia huo mkopo huko. Yaani nakuwa kama sikuamini hivi.
Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo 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 wo mfumo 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 wo mfumo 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 wo mfumo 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 wo mfumo oh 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 oh. Karibu mamangu.
Haya, asante baba.
Wewe ndo nilokutana nawe kule.
Siku ile mama mjumbe.
Mama mjumbe. Wewe ujifichi kwa sababu bonge nyamnyama. Haya, karibu sana.
Kweli baba. Sasa baba, mimi nimekuja nilikuwa nataka nijue utaratibu wake unakuwaje, maana nataka nichukue fomu ya mkopo.
Haya mamangu, hamna shida. Unaishi wapi?
Mimi naishi Bangulo mji mpya.
Bangulo mji mpya. Umejenga, umepanga?
Na kibanda changu tu nakaa na watoto.
Una nini? Nieleweshe, una kibanda, una nyumba?
Hamna, na nyumba tu ya vyumba viwili. Nakaa tu na watoto basi.
Mamangu, usisahau unapoishi. Wewe hata kama una chumba kimoja, iko ndo kwako. Hasa unasema una kibanda, kuna wenzako na nje huko mjini Kariakoo, watu namkuta kajikunja kama Jordan anadaka mpira. Sawa? Umeona hii fomu? Hii fomu mamangu, tulia. Mbona washa washa? Hii hapa utaika picha yako.
Ndio.
Ehe. Hapa utaika picha ya mdhamini. Lakini hii yenyewe inajieleza. Yenyewe inakupa mwongozo. Hapa kuna yeye ukisoma mbona haikuchanganyi kabisa. Umeona? Lakini kipindi ambacho una nani? Ukishaisoma hiyo fomu, unatakiwa uwe na kitambulisho. Ukiwa na kitambulisho, una leseni, una kitambulisho cha kupiga kura, una kitambulisho cha uraia, chochote kinafaa. Baada ya hapo, unaenda kwa mjumbe. Ukishaenda kwanza kwa mjumbe, kutoka hapo unaenda serikali za mitaa. Ukienda serikali za mitaa, ukitoka hapo unakuja na mdhamini nani na mdhamini wako. Mnakuja hapa basi mna nani unachukua mihela tu kwenye mfumo.
Mdhamini anakuwa mmoja tu.
Aya, mdhamini mmoja tu. Katika kukopa hapo mimi naanzia kukopesha kuanzia shilingi 50,000. Ehe, 50,000 sio kama ila sina. Hapa mami hela hakutosha, lakini kima cha chini naanzia 50,000 kwenda juu. Umeona? 50,000 unatakiwa kila siku ulete shilingi 2,000 hapa. Umeona? 2,000 utarejesha baada ya siku 30. Siku 30 ambapo ukikopa 50,000 hapa nitakukata 5,000 ya fomu hiyo, nitakupa 45. Alafu ukichukua 100,000 na kukata 10,000 nakupa 90,000. Rejesho la 100,000 hapa utatakiwa kila siku ulete 4,000.
Yaani baba, yani hii ofisi yako ya mfumo, yani ipo vizuri.
Kabisa.
Yaani nitawahamasisha watu na watahamasika.
Kweli.
Kwa sababu mimi haya ndio mambo yangu haya mikopo mikopo. Na watu yani msululu nitawaleta hapa.
Kweli.
Kuna wengine wana maduka yao, wapo vizuri, wana uwezo wa kukopa milioni 20, milioni 30. Yaani hapa mfumo sasa nataka mimi nipajaze.
Wewe unajihusisha biashara gani?
Mimi biashara tu ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo, biashara gani sasa uniambie?
Babangu mimi nauza tu biashara na pika pika chapati afu na kigenge changu.
Kwa mama nyinyi kila mtu anayekuja genge. Haya, mradi una vitafunio. Nitakutembelea, nitapokutembelea, nitajihakikishia vitu ulivyokuwepo navyo, nitaangalia ndani kwako mali, maana siwezi kuja siku umekosa rejesho nikaja kuiba vitumbua. Sio kweli. Sio mnywaji chai mimi, nasikia joto.
Kwa maana hiyo ukija utaingia mpaka ndani kwangu.
Lazima niingie. Lazima nikuingize kwenye mfumo kwamba niangalie vitu vilivyokuwepo vinaendana na mfumo. Hapo ukihitaji laki 50,000, 200,000, haina riba ndogo sana mamangu.
Sasa baba, ngoja mimi kuna swali, maana anayeuliza nataka kujua.
Sawa, uliza.
Kwa mfano, mimi nataka niingie kwenye mfumo, nikope pesa mimi kama mimi bila mume wangu kufahamu. Alafu nyinyi mnakuja kuchukua vile vitu vya ndani, inakuwaje?
Hapo ndo utapojua kwamba umeingizwa kwenye mfumo ama umebakishwa. Kwamba unaposema wewe mume wangu una kwanza unakopa mume wako hajui. Shida yako nini? Yako ni dhulumu.
Hapana.
Ehe, sasa lazima uchukue hela, lazima kwanza umshirikishe mume wako kwamba siku hata kama umetokea umekwama, yeye anakusaidia, lakini sio mpaka mdhamini awe mume wako. Mdhamini anaweza akawa sio mume wako, mradi yoyote utakuja naye hapa naye picha ndio hata nani hata kwa mdhamini wako.
Aha.
Sawa. Alafu baba, naomba niulize swali la mwisho. Lakini
Haya, niulize mamangu.
nisikuchoshe baba.
Hamna, unichoshi.
Unajua kama kitu utambui bora uulize kuliko kuzunguka nje kuanza kuongea ongea vitu ambavyo hufahamu.
Lazima ujue. Kweli kabisa, wewe uliza kwa huru.
Kwa mfano mtu anataka milioni 10 au mfano mimi nahitaji kukopa hapa milioni 10 au 20. Linawezekana kweli baba?
We milioni 10 kwa vitafunio unavyouza.
Mimi nina watu ambao wapo vizuri kipesa, unaona? Na mambo ya mikopo mikopo wanajihusisha sana. Sasa hapa mfumo naona kama nimepaelewa.
Ndiyo.
Ndio hao ambao mimi nataka niwalete hapa, wana uwezo kukopa mpaka milioni 50.
Sawa basi.
Je, inawezekana baba?
Unataka milioni 10. Je, vitu vyako vinajiridhisha kwenye milioni 10? Una nyumba inayoendana na milioni 11, 12?
Aha.
Yani kikubwa wewe vitu ulivyokuwepo navyo.
Basi sawa.
Ukitaka labda unataka milioni 10, unajihusisha kama yule bwana anayeuza magari anajihusisha na magari. Nakupa.
Hapo sawa sawa.
Kikubwa ndio hicho mamangu.
Hapo nimekuelewa baba. Sasa ngoja mimi niwahi niende nikafanye mazingira hii picha au nini ili nipate kurudisha fomu.
Basi haina shida, wewe ukikamilisha leo leo unapata mia hela.
Haya baba.
Haya mama.
Haya, asante.
Haya. Ka. Mfumo mfumo wo. Uo mfumo mfumo wo. Mfumo mfumo wo. Uo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo. Uo mfumo mfumo wo.
Yaani Aisha hajanijua. Hai, atanijua tilipi. Alitumwa aingie kwenye mchezo wangu. Mimi kijumbe bwana. Naaminika vile mtaa mzima. Yeye kijuso mpauko anakuja kunidhulumu mimi, hajanijua. Aisha popote ulipo, tambo ninalo na natamba nalo. Anacheza na mimi Rose. Mimi Rose najulikana vile kitaki simu. Hajanijua anaitwa Juju.
Rozi vipi?
Niache vile nimevurugwa huko nilikotoka. Chefu unanijua sana.
Hey, hey. Hey, Aisha. Vipi tena jamani, mbona hea hea?
Yaani bora kwanza hata nimekuona, maana nina ukala hapa. Yaani mimi naomba niambie umekutana wapi na Rozi?
Kuna nini? Rozi.
Yaani unavyoniona hapa mwizigo. Nimetoka kupigana naye mtaa tatu hapo. Nikavua viatu nikakimbia, kaondoka na simu yangu.
Mama.
Na ile simu ina danga ambalo limenipigia, nilikuwa nataka nikakutane nalo sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba niambie, umemkuta wapi mimi nimfuate akanipe simu yangu?
Hey! Rozi umejaza watu.
Huyo huyo Rozi. Kwa hiyo namtafuta hapa, naomba uniambie yuko wapi.
Rozi, Rozi. Ah, Rozi nimekutana naye. Kama unavyonijua sinaga shombovu kwenye mambo yangu.
Kwa hiyo huwezi kuniambia Rozi yuko wapi mpaka nikupe hela, si ndio?
Ombea pesa dada, ombea pesa.
Kipepeo.
Toa jela nikumwagie.
Nyie ndo akupigwa. Sasa sikia nikwambie, hela iko kwenye simu, sawa? Mimi nikienda kuchukua simu yangu nakupa 500 yako. Naomba niambie Rozi yuko wapi.
Hautaki umbea.
Isiwe shida, 500 hii hapa. Naomba niambie Rozi yuko wapi.
Hapo ndo umenena.
Naomba niambie Rozi yuko wapi.
Yaani umbea wote nakumwagia. Rozi ninavyokuambia muda huu hapa nimesimama. Rozi nimekutana naye huku. Nakwambia haijapita masaa mawili ukimkimbia yani unampata.
Mtaa huu
Yaani ninavyokuambia sasa hivi.
mnanikuta kituo cha polisi nishaua.
Nei,
Niambie.
vipi tuongeze? Wewe unasema kama una enjoy.
Ndio.
Maana mimi bado na nguvu zangu hapa. Naweza kudonoa mpaka kesho. Vipi kuhusu ile jambo letu?
Jambo gani? Maana mimi nishasahau.
Ina maana wewe mambo yangu Unayasahau. Lakini unapokuwa unanihitaji mimi, muda wote unanisumbua tu.
Kwani Gumbwa, ukinikumbusha unapungukiwa nini kwanza? Mimi ni binadamu, nimesahau, nikumbushe. Shida nini mpenzi?
Sio kusahau. Mambo gani mengi kichwani? Ina maana jambo langu sasa sio la muhimu kwako. Unajua mimi nakutimizia. Tena nakutimizia kwa wakati, kila unaponihitaji mimi nakuja. Na wewe unafurahia. Nadonoa kwa nguvu, ili mwenyewe tu enjoy. Sikize Nei. Mimi na tulizungumza vizuri kabisa kuhusiana na swala la mikopo. Lakini sasa nasema tumesahau. Umesahau nini sasa?
Mbona kama umepaniki Gumbwa? Sio kama mimi sipendi au sitaki. Yaani mimi naweza nikafanya chochote kile kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Na wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Ila naogopa. Naogopa Gumbwa kwenda kukuchukulia huo mkopo huko. Yaani nakuwa kama sikuamini hivi.
Yaani uniamini alafu unalala na mimi. Kwa misingi gani sasa unaniita kulala na mimi?
Yaani sivyo hivyo nilivyomaanisha unavyofikiria wewe mpenzi wangu. Ila nakuwa sina imani na wewe. Yaani naogopa kwenda kuchukua mkopo ukaja kunitokea puani.
Unaogopa nini? Ina maana sasa mimi nipunguze idadi ya kukudonoa sasa. Si ndio? Na mimi naacha kukudonoa. Naweza kama nafikisha tu katikati, najiridhisha tu mwenyewe. Lakini nakudonoa vizuri, nadonoa vizuri kweli kweli. Kiasi kwamba mpaka mwenyewe una enjoy, hadi mwenyewe hutaki hata kunisogea hapa ulipo hapo, hutaki kunisogea hata karibu. Kwa sababu si nimekudonoa vizuri.
Sijamaanisha hivyo unavyosema sasa. Mbona unamaanisha vingine afu mimi nimeongea vingine lakini?
Kwa hutaki kuwa na mimi sasa. Upo tayari kunipoteza, si ndio?
Amna mpenzi wangu. Mimi ninavyokupenda nitafanya chochote kwa ajili yako. Na kwa sasa nipo tayari kwenda kuchukua mkopo. Ila Gumbwa, nachokuomba usije ukaniumiza kwenye masuala ya kurudisha mkopo. Kwa maana mimi hivi sio vitu vyangu. Yaani haya masuala ya mikopo, haya masuala ya Kiswahili, na mimi sina mambo hayo. Naogopa yani. Ila usijali. Mimi nitaenda kufuatia mkopo mpenzi.
Hivyo ninavyopenda mimi. Unajua mwanamke ni mtu na nusu. Kurudishwa nyuma katu usiruhusu. Sasa kama mwanamke ni mtu na nusu, lazima unipambanie mtu wako. Mwenyewe nitakuwa ni ile nishibe, nipendeze. Inavyokuja kwako hapa, nakuwa na nguvu zote zimejaa. Nei, fanya hivyo mapema basi.
Nitaanza kufuatilia masuala ya mdhamini. Then next time ukija, bebi wangu utaikuta cash, yani cash hela yako.
Basi nikudonoe tena kidogo afu niondoke, si ndio?
Kwenda zako.
Umechoka wapi nyo kudonoa kidogo?
Inatosha.
Inatosha.
Ndio.
Takuja kuongeza nie.
Toka hapa.
Takuja.
Toka hapa.
Muone kule. Vipi lakini? Huwa una enjoy vizuri.
Sana tu.
Sio mimi nadonoa kwa nguvu, kumbe uenjoy hata ufurahii.
Wewe tena.
Hizi kazi ndo za kwetu sisi Wakurungwa. Una enjoy eh? Hapo safi. Maana nafurahia ninavyokuwa nakudonoa. Hasa kile kilio chako. Basi acha mimi nikuache.
Haina shida baba.
Na ukinijibu vibaya nakuja tena.
Hata kisla mbalimbali kama wazungu hamna.
Wewe leta mkopo kwanza, tutajua mambo ya kisi hayo.
Chefu.
Ningekupa mwenye nyumba mimi ningemtoa mbali.
Shoga yangu hujamchoka. Ananichefua yule dada. Basi.
Mimi wa kupita na bwana wangu mimi huyo. Sina tamu naye.
Shoga yangu umeona makubwa. Basi mimi hata sitereki na hivyo vyakula vyake. Mimi ananikera, anajikuta Yesu. Yaani Yesu ndo Wema Sepetu, Yesu ndo Rihanna, yaani huyu dada ananikera, angejua nilivyo simpendi huyu. Wewe naona.
Wivu kujishaua.
Ila kwa kweli mimi simpendi, kusema ukweli. Simpendi Aisha, simpendi kabisa. Kuna siku shoga yangu au basi maana
Wewe umekaje njiani, mbona umejiachia achia bwana?
kwa hiyo wewe na wewe nafasi yote au ioni shoga yangu.
Mambo zenu.
Poa.
Kwa natoka huko jina nalisikia Aisha, vipi limekuwa brand au?
Amna shoga yangu, kwa watu sikuita tunaishi wote humu ndani. Una hali gani?
Ai, na wewe na hilo jina umelinunua.
Hey! Haki ya Mungu ninaye share naye sura anayo furaha na wewe uogope. Hivi kwanza mbona mmekaa kinyonge sana?
Tajiri.
Sijamaanisha hayo yote. Shida yako ni roho mbaya ndio inakusumbua, ndio maana hata madili utayakosa. Dada, ukiendelea hivyo hutokaa unenepe, utaendelea kukuza nywele, makalio yanaisha. Kuna mfumo huko. Kuna jambo limeamka mtaani kwetu linaitwa mfumo, sio mmelipata?
Nasi tushakuchoka na wewe na mambo yako. Mfumo ndo nini tena?
Japo kwa mnaniuliza kiroho mbaya, lakini mimi sina roho mbaya, nawaambia. Mfumo ni kikundi cha mikopo ya pesa. Kimekuja hapa mtaani kwetu, kuna kijana anakopesha pesa. Kwa mnavyoniona hapa mwenzenu ndio naenda.
Wewe nendaga bwana, ushakuchoka na mambo yako.
Nenda kaangalia hali halisi huko afu utakuja kutuambia.
Yesu kalajikuta nani aka? Hebu ngoja kwanza.
Kwani miguu yangu mimi imekomaa? Hii ni mdada vipi?
Kwanza hicho kijora nikampa.
Mimi hata sielewi. Kila siku tushazoea vichupi vyake, leo sika kaenda kwa zima wapi?
Yaani usiku moja tumtie mibisu huyu, nina hamu naye huyu mbwa huyu. Hey.
Mimi ananikera.
Na huo mshepu wake haueleweki mbele wapi?
Jamani, tu wanaume zetu si hawana hela.
Ana hela mbona kampitia wa kwako na wewe au unanidanganya?
Jamani. Mimi niacheni bwana, niendelee kusuka. Mimi sina hana hela lakini mimi nimeridhika tu na yeye.
Na wewe.
Mwanda.
Niambie ndugu yangu.
Safi vipi?
Kama kawa.
Guda ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu, umeshapita pitia huku kote?
Au kwa baba mimi nishamaliza. Nimepita kote huko, nishachukua, nishamaliza ndugu.
Kushamaliza kila kitu.
Kila kitu nishamaliza.
Ah, mimi mwenyewe nishamalizia malizia mitaa hapo, nimetoka kumalizia hapo, kuna mama mmoja naye msumbufu msumbufu kweli, ila nishachukua, ndio nataka niende ofisini hapa.
Hapo unavyoniona nishawasilisha ofisini, nataka niingie nyumbani sasa.
Na yule mdada yule msumbufu msumbufu yule anaokaa hapa ana mwili mwili hivi. Kakupa hela kweli?
Yule katoa sio miezi miwili.
Yeah.
Yule kashatoa.
Kana anaongeaga kishenzi mwanangu. Yaani kuna kutoa hela ni mgumu kinoma yani.
Kamanda Bunye katoa baba, nimepita pale sura kaya Bunye mwenyewe nimekaza mikazo yote baba, katoa yote miezi miwili.
Nakubali. Nakubali. Bwana, najua wewe mlegezaji yule. Na yule msumbufu namjua vizuri tu. Kama hajatoa mguu mmoja mguu pili tu ndio kachukua hela.
Ah baba, ile mikazo yako nimepita nayo, nimemkazia kinoma yote miezi miwili katoa leo.
Huku si ndio umeshapitia tayari?
Baba, hapo bondeni hapo kuna kigodoro. Si unajua kwenye godoro au ni hivi?
Na kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo tufanye mapema sana, saa moja moja saa 2 tuwe pale. Na hisi yule mama kashachukua la mfumo.
Hiyo imeisha. Basi mimi ngoja nitembee ofisini hapo.
Mwenyewe unaenda kutulia ofisini? Maana mimi nimemaliza kusanya nini nikapitia ofisini pale nishamaliza. Acha kwanza nigeuke kwanza nikasizi kidogo.
Basi sawa, ngoja mimi nifikie hapa basi ofisini.
Ah, sawa, haina shida.
Baridi.
Kamanda Bunye.
Niambie kali ya chuma. Haya bwana.
Basi fanya hivyo, usilipe mwaka mzima, mimi nakuja tu hata kwa wiki mara moja.
Asa nalipaje jamani? Wewe hata ukiwa unataka kila siku, mwenyewe sichoki. Kila saa nataka nikukarange.
Mtoto uvunguni humo. Wewe Aisha, wewe utakuja kuniua.
Yaani kamwili ataka support ila vitu vyako. Haki ya Mungu. Kama mamako alikuzaa basi uuzaji wake ulikuwa tofauti.
Tuachane na mama mwenzako, yani yote kwa yote. Nilipenda vile nilivyokuwa nimeingia chini ya stuli.
Ila nikwambie ukweli. Yaani kwa ulichonipa leo nitazunguka kote kulinda, ila nyumbani kwako nahakikisha usalama. Yaani hapa nitakuwa namaliza hata kama ni saa 9 mimi nitakaa mlangoni hapa mpaka saa 11. Yaani nahakikisha upo mzima. Yaani hata kama umetoka wewe niambie tu mimi nimetoka, mimi nakuja kupokea na kurudisha ukiwa salama.
Kamanda,
Kamanda.
ndio umefuata hela ama kuna mengine yanayoendelea ndugu yangu?
Ingia ndani, subiri nimalize naye. Poa, baba, twende tuongee hapo kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Unajua udemu mpaka hivi aende ndani vipi akati ndio mdaiwa ndugu yangu?
Poa, ingia ndani. Mengine ya kiume baba, tuongee chemba basi. Nini mzee?
Baba, nisikize kwanza. Unajua ana miezi miwili humu kwenye daftari sijamuona.
Aisha, ingia ndani.
Sawa.
Poa, sikia, mengine masuala ya kiume tuongee kwanza.
Tunaongeaje wakati unajua
Tulia basi mzee baba, kwani shida ipo wapi baba?
ndugu yangu unacheza na serikali, si ndio?
Baba, huu unyungu tu utakufikisha wapi mzee? Si njoo tuongee mimi na wewe mzee Bunye. Nini baba unanikazia mpaka mimi?
Ndugu yangu, wewe unacheza na serikali nilichogundua.
Nisikilize Bunye. So, ndugu yangu, subiri nikwambie, usiku tunakesha wote. Sawa? Baba, usiku ni muda wa kuteseka, mchana inabidi tu relax. Nisikilize mwanaume mwenzio mimi. Nilikuwa na shida zangu mwanangu, mimi kwenda kumaliza kwani kuna shida black?
Ana miezi miwili humu na wewe ukaniambia bwana katoa. Nikija
Baba huyu kalipa. Tulia basi, kwani shida ipo wapi baba? Ile daftari wewe umepita umeangalia?
bahati nzuri majina anaongea. Miezi miwili.
Oa. Oa Bunye baba, we mikazo mpaka kwangu.
Tutaenda kuongea vizuri, tutaenda kuongea vizuri huko. Unazingua ndugu yangu.
Wewe unisikilize, kwani shida ipo wapi?
Sio kusikilize, wewe unacheza na serikali. Yaani sisi tunavyohangaika usiku.
Unabwata baba, mtu asikie baba.
Unazingua bana.
Ulionipa leo kweli mimi nimependa yani, of course.
Kweli mpenzi wangu?
Kweli.
Nashukuru kusikia hivyo.
Asante, yani natamani niwe na wewe muda wote.
Yaani Ulama kila siku namtafuta. Siku mbili hajaja kwangu. Tuni ananiletea utaila. Okay. Ehe! We Lama wewe. Siku ya tatu Lama nakutafuta nyumbani kwangu huji. Umeadaika na kitu gani? Ni hiyo rangi? Eh? Kama mbuzi aliochunwa akabaki uchi mtupu wa mbuzi, pumbavu mkubwa. Ndio kitu kilichokufanya nyumbani kwangu usije, si ndio? Umesahau, si ndivyo? Umenisahau, si ndio? Nakuuliza wewe Lama, unajinamia tu chini. Sasa sikiliza nikwambie we msichana. Nataka ukasimulie kwamba Aisha mimi sio wa kufuatiliwa. Yaani Aisha mimi sio Aisha huyo mnomfahamu nyie. Sasa leo nakwambia utaenda kusimulia wasichana wenzako wote ambao mnataka kupita anga zangu. Nyinyi mnataka kupita kwenye anga za dada Jambazi? Subiri. Yaani wewe leo. Wewe unaona kuuliza. Wewe. Wewe. Pita wewe. Pumbavu. Pumbavu. Na wewe Lama ole wako. Na nakufuata huko huko. Na wewe kahadisia wasichana wenzako, mimi ndio Aisha wa mji huu. Kwenye anga za bwanangu apiti mtu. Na nakufuata huko Lama.
Jamani, karibuni udugu zanguni.
Asante.
He, mbona macho yamewatoka au mjala?
Shoga yangu hapa kwanza tuna njaa. Hebu katuletea hata juice kwanza.
Ushaanza kuniuzi. Hapa story kula kwenu.
Vile hata maji.
Maji hiyo kwio. Yaani hapa ni story, kama mmekuja kwa ajili ya kula, nawafukuza sasa hivi, mnanijua.
Yaani aka kachoyo ndo maana hata kanenepi.
Habari ndio hiyo.
Wekeni mada mezani maana vile naona mnaongea sana.
Basi sikilizeni. Kilichonikuta jana mwenzenu sina tamu. Kwanza naona aibu hata kusimulia.
Tupe mama.
Nilikuwa nimeazima wigi kwa nani? Kwa Umi. Unaona? Nikaa bado sijafanyaje, sijarudisha. Sasa jana nikapata nini mtoko? Nikaa nimeopoa danga huko, nikakikumbuka kile kiwigi, nikasema ngoja nichukue nikiweke hapa kichwani. Bibi sijatoka, ile natoka mlangoni nikanamwelekeza yule bwana kwamba nishukie wapi. Nashangaa bibie huyo kaja. Bibi amejaa, unajua amejaa. Kaja pale, oh, nimefuata wigi yangu. Kaambia shoga yangu. Sasa na nyinyi nini?
Endelea shoga yangu, achana.
Mimi nitaacha.
Tupe mambo shoga yetu.
Maana mchenza kunikera. Basi.
Endelea.
Oh, nataka wigi langu. Nikamwambia jamani, nivumilie, nipe dakika 5 tu naenda kuonana na mtu. Nikirudi nitakurejeshea. Bibi yule akaanza kufoka. Unajua ilimtoka maneno. Nikamwambia Umi, vingapi mimi na yeye tunaazimana mpaka leo kuja kunizalilisha kiasi hichi. Oh, nataka wigi langu. Sijui nimekuazima, urudishi, kimepanda kimeshuka. Bibi sijamaliza kuongea, kanivua ile wigi.
Mbona wigi?
Mbona mnanicheka? Sijamaliza kuongea mnacheka. Yaani mnajua mnanikera, nitaacha mnajua.
Wewe naye tatizo mpole.
Ila nikwambie shoga yangu, umekaa nyuma nyuma kama mwisho wa sigara. Yaani wewe na jinsi ulivyo kweli wewe kutaka kupiga, yani kupigwa na ule nani ule mtoto mdogo.
Na yeye mwenyewe kayataka. Kwa tupigie simu toka jana hajatuambia leo kwenye mkeka na usu.
Ndio nashangaa.
Shoga yangu, ningewapigia simu saa ngapi wakati huo nilikuwa nishachanganyikiwa. Kule nataka na huko ndo mambo yashavurugika. Ikabidi niende tena huko. Na yule ndo kachukua wigi yake kaondoka. Ningewapigia saa ngapi? Mimi akili muda huo hakuna, sina, yani sina. Maana nilikuwa nawaza huko 50,000 ilikuwa inanipita shoga yangu.
Latifa, nimekutazama, nimekuzumu, wewe vile muoga. Alafu yule pale anakutisha nini? Kuwa kama mimi. Mimi vile kuna mtu namtafuta, anaitwa Aisha. Aisha vile nikimtia mikononi mwangu, vile mnanijua, show zangu mnazijua. Wewe tatizo uko nyuma nyuma kaa kisigino, unaniuzi, unanikela. Wewe uogopi?
Hapo hapo kwa Aisha. Aisha sikanichukulia danga langu. Hey,
mbona danga?
Mbona mnanicheka?
Unafurahisha, tuendelee na mada.
Sasa Aisha kanichukulia danga langu. Lakini ninachoshangaa Aisha ana nini? Amenizidi nini?
Wewe na huyu vile ni wapole. Mnamwangalia mtu kiuoga. Jiamini mwanamke, ila yote kwa tisa. Yule pale anakuzidi kalio, ila kisura hakufikii hata mara moja.
Shoga yangu kwanza hapo umeshasema Aisha, umeshanikumbusha kitu. Jana ndugu zangu tulikuwa pale na Mima. Tumekaa zetu na Mima pale. Kaisha kakaja. Oh, kuna kampuni sijui ofisi inatoa mikopo inaitwa Mfumo. Kama mnataka basi nifuateni nyuma.
Inaitwaje?
Mfumo.
Hey! Mbona Mfumo?
Akatuambia mimi na Mima tuende tukachukue mkopo huko kwenye hiyo ofisi ya Mfumo. Tukamwambia sikuweza. Wewe nenda ndugu yangu kazichukue tule wote hapa, ila mambo namaliza wewe mwenyewe.
So hapo hapo kwenye mkopo shoga yangu. Napataka leo kesho niende nikafuate huo mkopo. Yaani nataka mtu hanipeleke kabisa, hanipeleke na fomu najaza.
Huyu tena vile kashasikia mikopo. Muone kwanza kama paka kasikia harufu ya samaki. Hey, shauli yako vile itakupeleka vibaya vikopo hiyo.
Yaani unajitafutia balaa wewe na wako kamwili kako kama kakwangu wewe. Tupo hapa tunakuangalia.
Wewe mwache. Jamani yote vile tumeongea, lakini wewe tunakujua vile mbea. Nani asiyekujua hapa mtaani? Hili kundi letu umeliona eh? Haya tuliyoyaongea tukiyakuta mtaani tunakukanyaga, tunakuzibua. Vile tunakujua ukipawa jelo tu vile umeyamwaga.
Mimi jamani udugu wenu.
Jamani, yote tushaongea yote 9 10. Habari ya mjini sasa hivi ni Mfumo. Mpo?
Nakwambieni nikichukua mkopo wote wenyewe nawavesha vijora. Alafu sasa siku kwa kudhaliwa. Na bonge la party kama mnavyonijua.
Hey! Mbona party? Ah, shoga yetu sisi tupo tunakuangalia, ila naomba usinihusishe. Sioje unichukue, oh twende ukawe mdhamini sio nini dada, maliza mwenyewe. Ila hela tunakula wote.
Hey! Mbona Mfumo?
Mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo, mfumo wo.
Karibu.
Mfumo, mfumo, mfumo wo. Mfumo, mfumo wo. Mfumo, mfumo, mfumo wo. Uo, oh, uo, oh, uo, oh.
Karibu. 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 Shida nini mama?
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Shida gani hiyo?
Nilikuwa nahitaji wadhamini nikachukue pesa.
Mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo,